Mapinduzi.
Soma. Soma kwa sauti. Basi maneno yaliyoandikwa hapa.
Bwalo hili kuna kahistoria kake. Watu wengi wanasema tu EP4R, EP4R, lakini kuna kahistoria kake. Fedha hii ilikuja mwezi wa 5 mwishoni kabisa. Kwa nini? Hii fedha haikupaswa kabisa kuja hapa. Kuna sehemu ilipaswa kwenda. Au watu ambao fedha ilipaswa kwenda walishindwa kuitumia ndani ya mwaka ule wa fedha ambao ulikuwa mwaka 2019 2020. Mimi nikapata zile taarifa kwa kutumia vyombo vyangu. Tunaongelea mambo ya Dodoma sasa, makao makuu. Nikaenda kwa wahusika nikawaambia sisi tunaweza kuitumia hii fedha ndani ya mwaka huu. Naombeni nipeni hiyo fedha. Na yote niliitumia kwenye elimu. Tumejenga mabweni, tumejenga madarasa, tumejenga maabara na hapa tumejenga bwalo. Nalisema hili sababu kuna watu wanasema tu, serikali imeleta tu. Serikali imeleta tu. Kule Dodoma sisi wabunge tunapigana vikumbo kugombania migao hii. Usipojua zile password huwezi kupata. Kwa hiyo shule nyingi zilifaidika pamoja na hii. Lakini hii ilikuwa ni maelekezo yangu. Nilisema kipaumbele namba 1 ni bwalo Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo ndio hii fedha ikaja. Tuliwaahidi na tumetekeleza kwa kuleta fedha hii. Ndio maana hata juzi tulipokuja na Mheshimiwa Shaka ikaonekana kuna upungufu. Ni jambo la kawaida kuwa na upungufu, sababu mipango ya kwenye makaratasi sio sawa sawa na actual unavyoenda kwenye kutekeleza. Mheshimiwa Shaka akatoa milioni 30 na mimi nikatoa bilioni 20. Mwaka huu wa fedha tumeshatenga milioni 100 kwa ajili ya kujenga bweni.
Tumeshuhudia mafuriko ya fedha za miradi ya maendeleo. Naomba tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Kikao hiki sio cha kutoa tathmini, lakini itoshe tu kusema asante kwa kazi unayofanya. Tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wale vijana wetu wanasema anaupiga mwingi. Makofi tena. Mheshimiwa Mbunge na Waziri wa Maliasili na Utalii, katika bajeti hii ya mwaka huu ambayo tumeianza, tutashuhudia ujenzi wa vituo vya afya visipopungua 5 ndani ya manispaa ya Songea. Shule mpya za sekondari 2 ambazo umezitafutia hela zake moja kwa moja zaidi ya bilioni 1.2. Hayo sio mambo madogo. Tutashuhudia ujenzi, kuanza kwa ujenzi wa hospitali ya manispaa Songea pale shule ya Tanga. Hilo sio jambo dogo. Lakini tumeshuhudia kuimarika kwa miundombinu ya barabara. Kienda sasa pale Bomba Mbili, zile pesa zako za mfuko wa jimbo ambazo ulipata milioni 500, uliamuru tuweke ile lami pale, ile kazi inaenda vizuri sana. Taarifa nyingine nitakupa ofisini ya mambo jinsi yanavyoendelea, lakini mambo yote yako salama.